Yeah.
Diwani yuko wapi wa hapa? Haya, aliyo mpaka baba. Sema chochote usiogope.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Tanzania. Mimi ni diwani wa kata ya Bukandwe, naitwa Michael Minzi. Kero yetu katika kata yangu ya Bukandwe, kata yangu ya Bukandwe haina maji ya bomba ya kutosha. Wakati kata hii katika wilaya ya Magu ndio ina wawekezaji wengi. Wawekezaji wangu wanatumia maji ya chumvi ambayo yanaharibu mashine zao. Sasa mashine zikiharibika inapelekea sasa wananchi wao kukosa ajira kwa sababu viwanda vitasimama. Kingine, tuna ujenzi wa high school. Watoto wetu wanachaguliwa kwenda sehemu za mbali, Singida, Morogoro, wapi. Wananchi wa kata ya Bukandwe umeamua kuanzisha ujenzi wa high school. Tena tayari sasa hivi wameshamaliza chumba kimoja na wameanza chumba cha pili. Na kuombe sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwanza tuinue mkono tumsalimie Mheshimiwa Rais aone kwamba Wanaisangijo wote mnampenda. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kama ambavyo umesema wananchi hawa wanakupenda sana na mimi pia wananipenda. Na mimi kwenye A-level nimechangia mifuko 100 tayari ipo na nimeshawapelekea na wameanza ujenzi na ninaendelea nao. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye wilaya yetu ya Magu. Yako mambo mengi siwezi kueleza yakaisha. Kwa mfano upande wa afya umetusaidia sana, upande wa elimu umetusaidia sana, upande wa miundombinu umetusaidia sana. Yapo mapungufu machache, niruhusu kama itakupendeza niseme. La kwanza, kwenye eneo hili la Isangijo, skopu ambayo walitengeneza REA vijijini ilikuwa ni ndogo. Kwa wananchi wengi hawajafikiwa nguzo za umeme kwenye eneo la Isangijo mpaka kule Mwahuli. Kwa hiyo bado wana shida. Kwa hiyo niombe serikali yako kama ambavyo Dr. Kalemani aliahidi, watendaji wa serikali, ahadi ya Mheshimiwa Waziri Kalemani waitekeleze. Tutakuwa tumeondoa tatizo. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais, wewe unakumbuka makumbusho ya Bujora na walikuja wakupa jina la Jiloma na Ng'anoleba Loma ba Tanzania. Kuna barabara hapo la kutoka lami mita 1200 halina lami, tuwekele lami Mheshimiwa Rais, utakuwa umemaliza. Lakini ulipofika kule Kabila, wakati unaomba kula, jimbo hili uliliona ni kubwa, ukasema Sumve oye. Hapana, hii ilikuwa ni Magu. Uliahidi barabara ya lami, ukaahidi maji na kusihi kama ipo uwezekano lami ifike huko Ndagalu, lakini na maji ambayo yanatengenezwa Magu ikiwezekana yanaweza kwenda kwa graft mpaka kule na yakanufaisha vijiji 21. Nimeshamwambia waziri wa maji, yako mengi ambayo unaendelea kulisaidia, lakini nikiamini kwamba yote utafanya. Mheshimiwa Rais, mengi kwenye nchi hii, na wewe ulikuwa unahitaji mambo haya, serikali ya viwanda, serikali ya maendeleo. Wewe mtu mkweli, mtetea wanyonge. Hata Mfalme Daudi wakati anapata tabu kutawala kwake, alifika mahala akasema kwenye mstari ule wa Zaburi ya 34 mstari wa 19, alipopata mambo mengi akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo. Wewe unateseka kwa ajili ya Watanzania, Bwana atakuponya na mateso hayo. Mungu akubariki sana. Karibu sana mama.
Isangijo oye! Mbunge oye! Sasa mbunge huyo mjanja kweli. Amepiga mpiga mpaka maneno ya dini. Sasa utayapinga maneno kama hayo? Ninachotaka tu kusema ndugu zangu, nimeyasikia yaliyozungumzwa na diwani na nimeyasikia yaliyozungumzwa na mbunge wenu. Nimeyapokea. Naomba mniachie niyafanyie kazi. Ile ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri ninaijua, ya kusogeza umeme katika maeneo ambayo yaliachwa na kuna vijiji vingine havikuwemo kwenye mpango huo. Tutaviweka hivyo vyote vijiji kwenye mpango wa awamu ya tatu ya REA. Nataka niahidi hili ndugu zangu. Kwenye hako ka barabara umesema kilomita 100. Kilomita 1 kwenda Kisesa pale.
Kuna mhandisi wa mkoa hapa? Upo wewe? Wa TARURA, TANROADS.
No, TARURA.
TARURA, meneja wa TARURA wa mkoa wa Magu, hiyo barabara iko kwenye mpango?
Hiyo barabara iko kwenye mpango wa matengenezo ya kawaida.
Basi itengeneze kwa lami kwa amri yangu.
Asante. Asante.
Era tutazileta utengeneze hiyo kilomita 1 kwenda Kisesa kwa Padri Kelementi ambaye amezikwa pale kaburi lake, na pale ni mahali ambapo watu wanakwendaga kwenye burabu, na mimi ninapanga siku barabara hii itakapokamilika nitakuja kwenye burabu pale Kisesa.